Sikio chako kilikuwa kimoja, hiyo pipa lako lilikuwa moja.
Mm.
Usijali, mtonyo wako wa pipa lako moja utalipata, na ile mapipa matatu ile yako utaipata. Hesabu hiyo hiyo. Kweli. Oh bwana, mimi yule pale mwamba aliweza kutoa, yeye aliniambia atatoa 50,000 tu au 40,000 kwenye kila pipa moja, alikuwa anataka atoe 10,000 10,000 kwenye kila pipa moja. Kwa hiyo hapa 40,000 katoa yote keshi. Keshi yote 40,000. Kwa hiyo ina maana wewe unajua pipa moja lina vilo 50 unajua. Hasa wewe umeuza, ina maana pipa moja umeiuza kwa 10,000 10,000, unajua bei ya hasara. Hebu tuambie vizuri. Hebu tuambie vizuri utabaki hapa unajua. Hapo nimemchenjia afu sicheki. Sijui unanielewa?
Mm.
Sicheki, yani uso umerudi umekuja uso wa simba wa kinyama. Sicheki naye mwenyewe anaangalia kabisa, anaona ujamaa atakuja kuniua. Na jinsi nilivyokuwa mweusi na yani nilivyomchenjia mwenyewe akaona hapa nakufa muda wote. Noma, yani hapa nimeatimba kweli.
Imeatimba.
Na yeye mwenyewe sasa akawa anapewa background yetu.
Mm.
Minoma yetu akawa anapewa, ndio maana akataka atuibie afu waame pale.
Mm.
Minoma yetu akawa kaisikia kwa wabongo wabongo huko tena, akawa anaisikia, yule Mnigeria, yule mbongo yule TYRESE, na mwenzio hao sio watu wazuri hao. Kwanza wazulumiki, yani yeye ni mkiwa kaba hao. Yani mjue mmeatimba uame mji, si unajua zi. Usiombe mkaingia mikononi mwako. Kwa hiyo noma yetu akawa kashaipata miziki. Sasa pale nilipomchenjia pale, nikamwambia sasa hapa sisi tunaondoka, lete hilo begi. Umesema kuna 40,000 baridi. No sweat, hiyo 40,000 iache humo. Kwa hiyo mwanangu Uchi, ya 40 hapo ipo kwenye begi. Huyu tumpe adhabu gani? Kaambia bwana sikia. Huyo mwenyewe mshamba tu, mtafu mshamba na tamaa huyu. Kaambia mwache hapa hapa, si yeye ndo tuiwe safari tena tuondoke. Na gari yenyewe hii tupige fimbo turudi zetu mtaani kwetu. Nikampigia simu Candice. Bwana bibie vipi inakuwaje? Chukua kibegi chako jiandae tuenzetu Swaziland tukatembee. Naambia bibie Candice hapo. Oh, mpo wapi? Nikamwambia wewe jiandae, mimi nakuja kukupitia hapo tuenzetu Swaziland tukatembee. Ile ile chuma yake ile ile fuso yake. Nikamwambia mwanangu sikiliza. No sweat. Ngoja tuitie hapa injini garage. Nikaitia injini garage, tutilie wese la 10,000. Katia wese la 10,000.
Wakati jamaa yuko wapi?
Hapo tupo naye bado mule mule, tupo naye.
Ah.
Tulie wese la 10,000. Huku nimemtuliza nyuma hapo ya kwenye fuso yetu, unajua kuna kitanda nyuma huko kwa pembeni hapo, huku nimemtuliza, namwambia tulia hivyo hivyo.
Mm.
Huku nakwenda mzee, kaitia sheli, tutilie 10,000, katilia 10,000 yeye ndio wese. Tutia wese ile, kaambia sasa mwanangu tuanze tukamchukue mama. Naambia Uche kaka kushoto hapo.
Mm. Unaendesha wewe hapo.
Hapo naendesha mimi sasa, Uche kaka kushoto kule mwisho, hapo kuna nafasi yule yupo.
Mm.
Bwana blaza, nisamee bwana, ibilisi tu huyo, yote maneno yote anamaliza yeye, si unajua zile, maneno yote anamaliza yeye.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi poa, no sweat, usikonde wewe tulie. Huko sasa mimi nishaambia Uche, safari kama vipi hapa, tuanze mdogo mdogo, tuondoke zetu Swaziland.
Mm.
Kampitie shemeji. Kaenda bwana bibie Candice inakuaje, jiandae huko vizuri, tuanze tukatembee kidogo. Kweli bibie kajiandaa na unaeleka kapita kibegi chake, kampigia honi, bwana niko nje hapa njoo na kibegi. Katoka na kibegi chake sasa bibie ile kakaa pale. Candice unajua anagonga chumvi kama kawaida, anagonga chumvi tiki hiyo.
Mm. Mm.
Oh, sasa mimi nitaondokaje? Njiani nitapata tabu. Kaambia kwani noma nini? Utapata tabu nini? Kazama mfukoni kampa 5,000. Kanunue ya madawa yako.
Mm.
Kaenda kastock madawa yake mwenyewe kwa mzungu wake.
Mm. Mm.
Ili njiani naye asipate tabu.
Tabu. Mm.
Kaenda kastock madawa yake na nini. Kaambia sasa mwanetu tunafanyaje? Tafute freeway kama vipi? Tafuta N1 N2. Oh, sasa mwanangu ina maana nikamwambia tulia. Sasa N2 yeye anauliza sasa wewe jani. Oh, N2 tunaenda kufanya. Nikamwambia tulia mwanangu, tena ushaniuzi kishenzi yangu usinikasirishe. Tulia kimya. Na itafuta N2 tena hapo. Mdogo mdogo nikaingia N2. Maneno sasa chuma inaanza safari sasa.
Chuma vya safari
Huyo ndiye mpanga nikamtupia wapi unajua nipanga nikamtupia kwenye shimo pale, kuna shimo moja ile ambalo yani ni mlima ulitobolewa ndo kutoka kuingilia kwenda Cape Town. Sasa nitaka nikamtupie pale pale. Na mwanangu Uche nilikuwa sijamwambia bado, ila nilikuwa nimepanga nikifika pale tu kwenye akili yangu nikifika pale yule nikambamizie mbali nimtupilie dirishani kwenye ile ile shimo sasa.
kwenye akili yako yani. Mm.
Sababu huko sinajua ukuta huko ukuta nini ni shimo kabisa liko hivi, gari inatembea kabisa ukuta kabisa, unaona ukuta umechongwa. Si unajua sema una taa tu juu lakini ukuta kabisa umechongwa unaona uko hivi.
Mm.
Na mwendani mnatembea kweli kweli ndani ya shimo ile. Na mimi ndo nilikuwa nimepanga nikafika pale nikamtupe mule mule.
Afu sisi tujichenge zetu. Basi mdogo mdogo mwanangu, safari imeanza.
Tap tap. Mm.
Safari imeanza kufika njiani pale, mwanangu wewe pasha kigae. Namwambia Uchi mwanangu, pasha kigae moto, nishaanza kusikia sikia baridi hapa. Huku napiga fimbo safari mdogo mdogo, si unajua zi.
Mm.
Kweli mwanangu anaandaa andaa vyombo huko, anapasha kigae nini ile, anachukua gas lighter ile kibiti cha gesi ile, anapasha kigae chake moto mule mule ndani ya gari, vyombo vinatiwa zalani pale, si unajua zile tena majunki tushakutana.
Mm. Mm.
Vyombo vinapanda kama kawaida, tunapemesa. Bibie sasa kabilia akae na mtumiwa juu huko kwenye kitanda sasa, bibie kakaa naye.
Mm.
Yaani wale kwa ndo wachumba hapo juu na ule janki mwenye tamaa. Nikawa naweka nyuma huko, si tupo zetu mbele. Mimi huku tunagonga gonga vyombo. Sasa nalikaribia ile shimo ile. Nikamwambia Uchi, sasa huyu inakuwaje? Yaani nikawa namuuliza sasa huyu bibie sasa. Inakuwaje huyu? Yaani huyu nitamtupa vipi afu na bibie anaona huyu sitakuwa noma huyu. Bwana ikawa vipi Kamshushe tu, tafuta pole lolote tu mwache. Lakini mimi nilikuwa nimetaka nikamtupie dirishani.
Mm.
Huku naendesha nikamwambia wewe sogea pale. Kaa kwenye sitafungua mwenye dirisha hapo toka. Huku mimi niko speed naendesha, ndio nilikuwa nimepanga hiyo nikamtupe dirishani. Na naweza.
Mhm.
Nikawa nimepanga hiyo nikamtupie dirishani kwa sababu ya tamaa zake alizokuleta. Basi. Kumefika pale sasa karibu na ile shimo ile ndio tunataka tuingie sasa. Kaona huyu basi poa. Uche mwanangu Uche kaambia bwana twende tu kamwache kwenye poli lolote tu atarudi mwenyewe kwa mguu. Basi kabidi ile shimo tulivuke pale.
Mm.
Kaingia kwenye ile shimo, safari ikaenda, tumevuka ile Tree Sister sasa.
Mm.
Tree Sister kwa mbele kuna kipande kimoja kina poli kubwa sana kama unakuja huku sasa.
Mm.
Tumefika kwenye ile poli, nikamwambia sasa shuka chini bwana. Shuka chini, angalia kwenye gari, nimesikia kama tairi huko sijui nini, hebu kama kuna kitu kinagonga chini huko, hebu kaangalie, wewe ndio gari yako unaielewa vizuri, unaijua vizuri. Hebu shuka kaangalie. Kweli ile kashuka ile. Yaani ile anamaliza kushuka tu pale pale. Naambia mwanangu wewe funga mlango. Ambamiza mlango, nikatia kidonge. Che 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 che. Chuma tena safari. Yeye kabaki pale pale tena ye. Analia, nimeona kashika kichwa tu, namchezeshia kwenye seti mila, namuona kashika kichwa tu. Ambe utashika kichwa hiyo hivyo mama, utaomba lift tena utahaiki urudi nyumbani.
Nyumbani.
Utajua mwenyewe. Ile fuso tumekwenda nayo, tumefika njia panda ya kuja Free Town. Free State, mpaka nasema Free Town. Free State, njia panda Free State, Brooklyn, umeona? Dolo Brooklyn, afu huku unakuja Engine Garage pale njia panda sasa. Njia panda pale unakutana na road block. Ile fuso yetu imewekwa pembeni. Trafiki cha kwanza anataka kadi la gari. Mimi sijui kadi ya gari ilipo, leseni yenyewe hapo sina. Yaani tafulani vitu wanavyoniuliza yule trafiki tena, nikaona kama ananichanganya hivi, huku namsikiliza namwangalia. Nipe leseni, nige na kadi ya gari, huku yeye ananiangalia hivi kwa juu, mimi nimekaa hivi na mimi namwangalia kwa chini hivi kwa sababu nipo juu kidogo, mimi namwangalia kwa chini. Yeye ananiagizia hivyo vitu. Kaambia bwana Uche, wewe unamuelewa huyu kwanza? Anataka leseni, anataka na kadi ya gari, Wewe unamuelewa? Akaambia mimi simuelewi, unasemaje? Kaambia sasa unasemaje vipi? Wewe hivyo vitu wewe unavyo anavyoviuliza huyu askari, wewe unavyo? Unamwambia mwanangu Uche sasa kushoto, wewe hivyo vitu anavyoviuliza hivi wewe unavyo?
Mm.
Kama hatuna basi twende.
Sasa mngempa hela
Nimpe hela ya nini? Yaani hapo tena akili ya midawa tena ishaenda, haina haja ya kumpa hela. Kanda meza kidonge, safari tena.
kidonge.
He, yule askari kainua kile kitaa tena, anawapigia wenzie, bwana hiyo fuso inakuja huko, isimamisheni, wamenikimbia huko. Tunashangaa tena mbele, mzee mwingine kasimama kabisa na taa yake nyekundu, anatunyosha hivi, tuweke pembeni. Mwambie wewe matatizo hayo tena. Yule atakuwa kawaambia huko kapiga simu mbele na hapa hatumalizi vipande viwili vitatu mbele. Bibia sasa huko naye ashaanza kuingia na wasiwasi.
Mm.
Ashaanza kuingia na wasiwasi na mashaka. Nikamwambia bwana sikiliza, hapa hatuwamalizi hao. Huyu akashaanza hivi tena kutusimamisha, afu umeona sio sisi, kwa sababu nikiangalia kwa pembeni yangu kuna gari inakuja, mbona asimamisha, lakini kasimamia huu upande wetu tu, ina maana mimi ndo nisimame. Sasa mimi hapa sisimami, ngoja nikasimamie kwa mbele yake, afu nimwache aje kwanza nyuma. Nikiona anatufuata sisi, afu tumsikize anasemaje. Nikiona anakuja kutufuata sisi Kama yeye ndombolo zake hazieleweki, tujichenge. He, kweli mwanangu katuwashia taa ile nyekundu anatuweka pembeni. Nikamwekea pembeni, nikawa tunamsikiliza. Kaja pale, kwani leo kwa nini mmekimbia kule? Mna kitu gani mlikuwa mnakificha sijui? Kwa nini mmesimamishwa mmekataa kusimama? Nikamwambia tumesimamishwa na nani? Sisi hatujaona trafiki yoyote, ndio kwanza wewe hapa wa kwanza. Okay, sawa, hii gari ni ya nani kwanza? Mhusika mwenyewe mwenye gari ni nani? Kumbe dogo kule naye katoka, sijui kashatoa taarifa polisi kwamba kaibiwa gari, sijui unaelewa? Hii gari ya wizi tuna mashaka nayo, shukeni kwanza. Kaambia wewe mzee unacheza, shukeni vipi? Nani ashuke? Bana mzee anatuambia eti tushuke hapo sasa, naambia Uche. Mzee anatuambia eti tushuke hapa, hii gari ya wizi, hatuna kadi, sijui hatuna nini, hii gari ya wizi inasoma sijui kwa nani, imeibiwa Cape Town, inaelekea maeneo ya huku Joburg. Kaambia unamuelewa kweli? Twenzetu. Tia kidonge baba hapo twenzetu. Ikabidi nitie kidonge pale. Sasa nilipofika mbele kuna njia panda, ikabidi mimi niingie kwanza kushoto. Nikatafuta injini garaji sheli pale, nikaiweka ngoma kwanza, tukatulia, nikamwambia bibie tushuke hapa twenzetu hii. Tukashuka pale mimi na bibie, nikashuka na mwanangu Uche, ile chuma tukaiacha pale pale sheli ile Fuso.
Mm.
Tukaiacha sheli pale gini, nikausha mekali. Sisi tukaingia zetu kidogo, uswazi uswazi kidogo. Tukakuta kigesti chetu cha bei rahisi. Tukatumbukia humo, nige vyumba viwili. Tukachukua vyumba viwili, mwanangu ikapumzike huko na mimi nikapumzike. Kaingia ndani kwetu tukapumzika. Asubuhi tunakuta ile Fuso pale imepigwa breakdown, imenyanyuliwa tayari mbele kule na yani kuna breakdown za wazee zile. Ishapigwa breakdown ya wazee. Unaona kabisa hii ngoma hii inaelekea utuo hii. Nimefika pale sasa asubuhi nachezesha hii, naona ile Fuso mbona kama imepigwa breakdown hii? Afu ile gari ya wazee ile, ile si breakdown ya wazee ile. Kaambia mwanangu Uche cheche ile. Pale anasubiri wahusika wenyewe. Na hisi pale wameulizia wakaambia wahusika watakuwa wapo mbali. Walikuwa watu watatu hapa, mtu na demu wake, wa machizo wawili na demu mmoja, ndio walikuja na gari hii. Na ndio hao tunawatafuta. Kwa hiyo wakawa wanasubiri watu asubuhi waje pale kwenda kuwasha gari waanze safari. Kaambia wewe taratibu. Hapa si tena hatuendi pale sheli. Kaambia mwanangu hapa turudi zetu Uswazi kidogo tukanyote. Tukarudi zetu kwenye kigesi chetu kwanza tukatulia. Tukawa tunapemesa mdogo mdogo tumelala pale. Maisha yetu ikabidi yakae pale kama wiki hivi. So unaelewa vizuri, huku tunasikilizia cheche kidogo. Ile gari likachukuliwa pale likatiwa utuo. Umeona, wakawa wanawatafuta sasa wahusika wenyewe. Machizi wawili na demu mmoja. Sisi hatujatokea pale, tunalala mchana kutwa nzima tupo zetu ndani tu. Samii ikawa kwa upande wangu mimi huku sherehe. Mwanangu Uche sasa ikawa yuko sana alone mpaka sometime moja anatoka anakuja kupiga story huku kwenye room yangu mimi huku.
Mm.
Kwa sababu yeye kule tena upweke. Mpaka siku moja moja ikawa usiku namtoa nini, tunaenda kidogo kutembea na yeye akanunue bidhaa kidogo. Ajifariji. Si unajua zile. Kwa naye naenda kumchukulia bidhaa kidogo tuna 40,000 kwenye begi, si unajua zile. Kwa hiyo sisi tukawa tunaishi pale kwenye kijiji amazing, maisha matamu. Wewe tunatoka sometime usiku nini tunaenda kutumia nini, na mwanangu Uche naye namnunulia flavor yake anayoitaka, anarudi naye kuburudika. Upweke ule unaenda unapungua. Huku tena saga saga na wewe kweli kweli. Dozi inakolea tena, si unajua zishapotea kozi tena, dozi inakolea ile ile. Asubuhi yake tumekaa kama pale kama wiki hivi. Nikamwambia mwanangu hapa tukaike hata lori tuendelee na safari yetu. Kweli kafika asubuhi asubuhi ile tukaja zetu kwenye lori kubwa ile N2. Tukahaiki haiki mzee, lori la kwanza ikaja mzee, ah bwana wapi? Ah mimi naenda Pretoria. Pretoria chana. Oh mimi Joburg, mimi sijui wapi. Ikaja lori moja inaenda straight Swaziland.
Mm.
Tukaingia humo humo. Ilikuwa ipo imebeba nini, imebeba nini? Nini hizi? Haya madude gani haya yanawekewa nini za barabarani haya? Haya madude ya huko ya kuwekea umeme haya. Ya kuwekea nguzo.
Nguzo.
Sasa huku si nguzo ya mijiti, sasa kule sio nguzo. Yanakuwa ni kama simenti.
Mm.
Yaani lipo kama nguzo lakini ni la simenti.
Si kama sasa hivi zilizoka sasa hivi.
Huku nguzo za sasa hivi.
Eh, nguzo za cement sasa hivi.
Za simenti hizi.
Eh, pale ofisini moja kwa moja.
Hamna nguzo, hamna nguzo za nini za mti kabisa, za magogo.
Ah ah. Ah ah. Pale ofisini pale kuna nguzo pale ya simenti wameweka. Sasa hivi nguzo nyingi sasa hivi wanabadilisha TANESCO wanaweka nguzo za simenti za zege.
Za simenti basi, za zege hizi. South Africa zipo kitambo tu, sio magogo haya yanakuwa yanaoza.
Mm.
Basi sasa hiyo ikawa imebeba nguzo zile za nini za simenti.